Kwa prophet hata awe mtu mkubwa kiasi gani hawezi mpaka aende malaika. Malaika kisha shindwa, yani hapo ndio ujue kimeshindikana, huwezi kamuua mtu tena hata ujaribuje.
Okay. Okay, sasa swali.
Huwezi.
Ulitoka tokaje chini ya maji? Kwa siku zote hizo ulikuwa. Sasa ulitoka tokaje? Tupe ile feedback picha. Ulitoka tokaje?
Mimi wakati nikiwa na chapwa fimbo natoka gerezani na chapwa, naambia twende twende twende. Wakati nimefika pale, maana pamegawanyishwa. Kuna sehemu yani unaweza kukuta eneo lote yani ni makao ya malkia tu.
Ehe.
Yani hamna mtu yoyote anaruhusiwa kuingia bila idhini ya malkia. Ukiingia unaweza ukafa.
Sasa
Sasa mimi nikawa napigwa, naambiwa twende twende twende, na mimi naenda.
unapigwa na nani?
Napigwa na majini.
Sawa, unapigwa na majini. Sasa hiyo siku ya Alhamisi, nimesimama pale kwenu naomba. Kilikuwa kinatokea nini huko kuzimu sasa? Mpaka wewe ukajikuta huko huko.
Sasa hata yule mtu alionishika kwa anasema naungua, na mimi nikiangalia naona moto kweli.
Ndio. Moto uko huko?
Moto kweli.
Wacha.
Sasa mwenyewe nimeshangaa.
Ehe.
Sasa huu moto chini ya maji si lazima uzimike, na moto hauzimiki.
Ehe, lakini hauzimiki.
Nikakimbia
Kwa hiyo unataka kutuambia
nikasema hapa ndo mahali pa kukimbia mimi na mdogo wangu. Sasa naenda nakuta na yeye malkia anasema naungua, naungua, njoo nisaidie. Na wote anaungua, hamna mtu wa kumsaidia hadi wale watoto. Na mimi nashangaa mbona siungui?
Ehe. Wewe ndio uungui.
Na mdogo wangu mbona hatuungui?
Ehe. Ehe.
Na mdogo wangu alikuwa ndani ya ile sehemu ya malkia anapoishi.
Ehe.
Kwa kakimbia kule getini, wakati najaribu kumshika mdogo wangu nakuta nishashikwa na mtu mweupe mwenye mabawa na yani haonekani, ni mweupe.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Eh.
Yani mwenyewe mimi nikimwangalia siwezi nikamwangalia, macho yanaumia.
Okay.
Yani mtu mweupe sasa anang'aa.
Okay. Anang'aa.
Na nikafanya hivi sasa nashangaa, naamka naangalia niko wapi?
Ehe.
Afu wakati naondoka, nimeondoka nikiwa nimesimama.
Okay.
Afu nakuja kufika, nafika wakati nikiwa nimelala chini.
Eh. Okay. Ndio pale nyumbani sasa. Pige Yesu makofi.